Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa taufik katika wakati huu wa kuweza kuandaa mazungumzo haya ili kuweza kufahamishana katika yale ambayo Allah tabaraka taala ametujalia kuyafahamu. Ndugu zangu, ninaamini wengi katika sisi tunafahamu kwamba tunaishi nyakati za mwisho, kipindi cha nyakati za mwisho, lakini ni kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema kitakuwa ni kipindi cha fitnatul Masih Dajjal. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia darasa zetu, naamini watakuwa wanaelewa na kufahamu zaidi kwa namna ambavyo tumezungumza kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna kuhusiana na kufunguliwa kwa Dajjal, uwepo wa Yajuj na Majuj katika kipindi hichi ambacho tunaishi cha nyakati za mwisho, na dalili nyingine nyingi za kiyama, miongoni mwao zile ashratu saa al-kubra, yakiwemo matetemeko au tetemeko ambalo limetokea katika nchi za Syria, nchi ya Syria na Uturuki. Haya ni matukio makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu ambayo, au hili tetemeko ni tukio kubwa ambalo limetokea katika ulimwengu ambao sisi Waislamu kama viongozi wa watu, umma bora tuliopewa jukumu la kukataza machafu na kuamrisha mema, tunastahiki na tuna haki na tunatakiwa tuwaeleweshe watu au tuwafafanulie watu maana ya tukio lile la Uturuki, ile tetemeko la Uturuki. Tuwape ufafanuzi ili watu wafahamu kwamba wanaishi katika kipindi cha nyakati gani. Lakini tukumbuke tu kwamba ni tetemeko ambalo limetokea katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika ile miezi ambayo imethibiti katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika Qur'ani kwamba ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu kama ambavyo Allah tabaraka taala amezungumza katika Qur'ani pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah ila akhir al-aya. Kwa hiyo aya hii Allah tabaraka taala amezungumza akasema, hakika miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12, lakini akasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 miezi minne ni mitukufu zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, kwa sababu kufanya jambo katika miezi hiyo, especially yale madhambi au yale mambo ambayo Allah ameyakemea, yanakuwa yanazidishwa. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, lakini ndio mwezi ambao limetokea tetemeko katika nchi ya Uturuki na nchi ya Syria. Kwa wale ambao wamesikiliza darsa tuliyozungumza kuhusiana na tetemeko hili, naamini watakuwa wanakumbuka kuhusiana na Uturuki ni nchi gani au ina umuhimu gani katika Uislamu katika kipindi hichi cha nyakati za mwisho, lakini kadhalika Syria ina umuhimu gani katika kipindi hichi cha nyakati za mwisho katika harakati za Waislamu kurudisha Uislamu katika ile heshima na izza aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu taala alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, pamoja na kwamba huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab fungo 10 wanasema, lakini ni mwezi ambao kila unapofika mwezi 23, kwa maana ya kuanzia 23 mpaka 27, especially hasa hasa mwezi 27, ulimwengu wa Kiislamu na misikiti mingi kwa ujumla kunakuwa kuna Qisatul Mi'raj kinasomwa. Qisatul Mi'raj kimekuwa kikisomwa kila inapofika siku ya 27 ya mwezi wa Rajab. Mashaallah, ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu Linawafahamisha watu yale yaliyotokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika safari aliyoipata ya kwenda mbele ya Allah tabaraka taala, ambapo alipoenda baada ya kurudi kwake alirudi na hizi ibada au hii ibada tunayotekeleza ambayo ni ibada ya swala. Sasa lengo langu ninachotaka kuzungumza hapa, nataka tuanze kujiuliza sisi Waislamu kwamba Qur'ani surati Isra sura ya 17 aya ya kwanza inaripoti safari mbili. Inaripoti safari ya Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ila akhir alaya. Kwa hivyo aya hii ya mwanzo wa surati Isra inazungumzia kuhusu safari ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra, ambapo baada ya safari ya Isra ndipo ilipopatikana safari ya Mi'raj. Mi'raj ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjid al-Aqsa, Masjid Aqsa Jerusalem, leo kuna taifa linaitwa Israeli. Alipaishwa kutoka pale akapanda kwa Allah tabaraka taala. Hii ni safari namba 2. Lakini kuna safari namba 1. Sasa huwa Waislamu tuna kawaida ya kuizungumza safari namba 2, lakini sijasikiapo, sisemi hakuna, sijasikiapo mahala kunazungumzwa safari ya Isra. Ni kwa sababu gani Waislamu hatuzungumzi safari ya Isra? Kwa nini kila mwaka tumekuwa tukisoma Qissatul Miraj, ambacho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari yake ya kwenda mbinguni akarudi na swala hizi tano? Kwa nini safari ya Isra ambayo ndio namba 1, kama ni gia namba 1, kwa nini tunaiharakia namba 2 kabla ya kuiharakia namba 1? Hili ni jambo ambalo Waislamu tunatakiwa tulifahamu na tukae tujiulize, kwa sababu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusafiri kwenda Mi'raj, alisafirishwa kutoka Baitul Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Katikati pale yapo aliyoyafanya, ikiwemo kuswali rakaa mbili katika baadhi ya sehemu. Miongoni mwa hizo sehemu ni Mlima Tur. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa mbili Mlima Tur? Sasa laiti tutaifuatilia hii safari ya Isra, then ndo tukaanza kuisoma Qissatul Miraj, kwa maana ile safari ya Miraj, yapo baadhi ya mambo makubwa sana tutayafahamu. Lakini tunaishi kwenye ulimwengu ambao Waislamu tumesahau majukumu yetu. Tumesahau majukumu yetu kwa kushindwa kujua kwamba safari ya Isra ina umuhimu mno kama ambavyo safari ya Miraj ina umuhimu. Na safari ya Isra ndiyo ambayo imewezesha au inatoa taarifa ya kuwezekana kufanyiwa kazi yale ambayo yamefuatwa safari ya Miraj. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nasema hivi kwa sababu ukisoma Qur'ani, 3 quarter ya Qur'ani, robo tatu au watu waliotajwa sana katika Qur'an, hakuna waliotajwa kuliko Bani Israili, hawapo. Qur'ani imezungumza sana kisa cha wana wa Israeli. Hawa ni watu ambao pamoja na kwamba ni maghlubi, wameghalibikiwa, wana laana za Allah, lakini wamezungumza sana katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu hakushindwa kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidil Haram kumpeleka Mi'raj. Kwa nini alimpeleka Masjidil Aqsa? Alimpeleka Masjid Aqsa ili kutukumbusha kwamba lengo la sisi Waislamu hapa duniani ni kuishi katika mfumo wa Allah tabaraka taala anauridhia, mfumo wa maisha kamili, ambao huu mfumo ni maisha ya kiutawala au maisha ya mfumo wa maisha wa Kiislamu, ambapo sheria zote na taratibu zote ambazo wanadamu wanatakiwa wazifuate katika ulimwengu ni mfumo sheria za Qur'an na Sunna. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa Masjidil Haram ila al-Masjid al-Aqsa kama ishara ya kukabidhiwa ulimwengu. Kwa sababu gani alikabidhiwa ulimwengu? Tunasema alienda kukabidhiwa ulimwengu kwa sababu lengo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa duniani, mtume hakuwa mtalii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kupiga propaganda. Mtume alikuja na mission maalum, ambapo hii mission alitumia miaka 23 kwa vipindi viwili tofauti. Mission ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka taala kaizungumza katika Quran mara tatu, katika surati Saf, surati Tauba na surati Al-Fath. Huwa alladhi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun. Kwa hivyo lengo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa aya hizi ni kuja kutawala, kusababisha Uislamu uwe ndio mfumo ulioko juu ya mifumo yote iliyopo juu ya huu mgongo wa ardhi, kwa maana ya Uislamu, Qur'ani itawale. Hii ni mission ya Mtume, na Muislamu usipokuwa na akili hii, usipokiwaza hichi kitu katika akili yako, umefeli, haupo miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sasa watu wa kwanza kutawalishwa hii dunia walikuwa ni wana wa Israeli kupitia kwa Nabiullahi Daud alayhi salam. Katika surati Sad Allah asema, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah alimfanya Nabii Daudi kuwa ni khalifa, mtawala, na kupitia kwa Nabii Daudi ndipo kauli ya Allah tabaraka taala aliyozungumza kwa malaika alipoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa wa kwanza kwa mujibu wa Qur'ani ni Nabiullahi Daud alayhi salam. Kwa hiyo kupitia kwa Nabii Daudi, Daudi baadaye waritha Suleimanu Daud. Kwa hivyo tunaona kwamba lengo la wanadamu kuletwa duniani ni ili apatikane khalifa, kwa maana mtawala ambaye atautawala ulimwengu na vilivyomo kwa mujibu wa sheria na taratibu za mwenye ulimwengu wake ambaye ni Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja pekee, muumba mbingu na ardhi, tunamuita Allah. Baada ya Nabiullahi Suleiman, Nabiullahi Daud alayhi salam akafuata Nabii Suleiman kupitia mgongo wa wana wa Israeli. Ndio maana Qur'ani imewazungumza sana wana wa Israeli kwa sababu ndio ambao walikuwa wanaitawala dunia kupitia kwa Nabiullahi Daud alayhi salam na mwanawe Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Na hii ni ahadi ukifuatilia kutoka katika, ni ahadi ya Allah tabaraka taala kwake kwa Ibrahim na kwa wanaye. Allah tabaraka taala anamwahidi Ibrahim jambo hili la kuwa yeye atakuwa ni kiongozi, Nabii Ibrahimu akamwambia na watoto wake. Sasa Bani Israeli walitawala dunia kutokea Jerusalem. Jerusalem, Masjidi Aqsa ndio ikulu ya dunia, ndugu zangu. Ikulu ya dunia hii ni Masjidi Aqsa, Jerusalem. Hakuna utawala wowote utapita hapa duniani uitawale dunia bila kuishikilia Masjidi Aqsa, Jerusalem. Ndio maana leo hii Wayahudi sio wana wa Israeli, Wayahudi wanatawala dunia, lakini sharti ilikuwa ni waishikilie kwanza Masjidi Aqsa. Ndio sababu ikapiganwa vita vya kwanza vya dunia. Lengo lilikuwa ni kuvunja dola ya Kiislamu, waishikilie Masjid al-Aqsa. Sasa ikulu ya dunia ikhwani ni Masjid al-Aqsa, biqaulihi ta'ala wanajainahu wa luta ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, ardhi ambayo imebarikiwa, ikulu ya dunia ni Masjid Aqsa. Kwa hivyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakabidhiwa dunia aitawale baada ya wana wa Israeli kushindwa kufuata utaratibu ambao Allah tabaraka taala ameuridhia baada ya kifo cha Nabiullahi Suleiman alayhi salam, wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, ule utawala ulifia pale alipokuja Isa ibn Maryam alayhi salam kurestore, kurudisha Bani Israel wakamkataa. Walipomkataa ndio Allah tabaraka taala akamleta Nabii Muhammad sallallahu taala alayhi wasallam. Ukisoma katika surati Isra aya ya 8, Allah tabaraka taala anasemaje? Allah tabaraka taala aliwaambia Bani Israel, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkitenda wema kwa kumkubali Masihi Isa ibn Maryam ambaye amekuja kurudisha utawala, mnaofanya wema kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo na mkifanya ubaya mtakuwa mnajifanyia ubaya kwa nafsi zenu. Kwa hivyo ubaya waliofanya wana wa Israeli, faamana taifa wa kafara taifa min bani Israil, baada ya kumkataa Isa ibn Maryam ambaye yeye ndo alikuja kurudisha ule utawala, Ule ukhalifa wa Nabii Daud alayhi salam, utawala wa Allah aliozungumza katika 2:30, aliozungumza na Nabiullah Ibrahim alayhi salam katika 2:124. Isa ibn Maryam alipokuja kurudisha Bani Israili wakaukataa, Mwenyezi Mungu ndipo akatoa ahadi ya kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia asa rabbukum an yarhamakum, huenda Mola wenu atakusameheni mkimkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in udtum, na mkirudia kumkataa Nabii Muhammad, kwa maana mkimkataa Nabii Muhammad kama mlivyomkataa Masihi Isa ibn Maryam, udna, na sisi tutarudia kuwaadhibu. Ukisoma katika mwanzo wa surati Isra utagundua Allah tabaraka taala alipeleka adhabu kwa wana wa Israeli, fa idha jaa wa'du lahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Bani Israeli kumkataa Isa ibn Maryam, kadhalika wakamkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akasema tilka ummatu qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum, huu umma umeshapita, kipindi chao cha utawala wa dunia kimeshapita, utawala umepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Nabii Muhammad ili atawale dunia alienda kuapishwa Masjid al-Aqsa mbele ya manabii wote, na ndio maana katika safari ya Isra alipofika pale Masjid al-Aqsa, kisomo katika kile kisa cha safari yake, aliwasalisha pale manabii. Ishara tulikuwa tunapewa ishara kwamba yeye ndiye mtawala wa dunia, ndio maana ni kiongozi, na manabii wamekuja duniani kutuongoza namna kutufundisha kumcha Allah tabaraka wa taala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatawalishwa au akaapishwa mbele ya manabii pale Masjid Aqsa. Sasa baada ya kuwa yeye ni mtawala, mtawala lazima awe na sheria za ule utawala wake. Ndipo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata safari ya Mi'raj. Sasa ambayo safari ya Mi'raji ndipo alipoenda akarudi na sheria, sheria ambazo ziliwakilishwa na sheria mama inayoitwa swala. Swala ni katika sheria za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo sheria zote za Mwenyezi Mungu za Allah tabaraka wa taala zimeanza kushushwa duniani ndani ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mtume kutoka safari ya Mi'raji. Kwa hivyo safari ya Isra ni safari ya kiutawala. Safari ya Mi'raji ni safari ya kupendwa, ya kwenda kupewa sheria zitakazotumika katika huo utawala. Sasa leo sisi Waislamu tumebaki na safari ya Mi'raji. Tunazungumza sana safari ya Mi'raji kwa maana kwamba tumebaki na masomo ya sheria sana, halafu safari ya Isra ya kiutawala tumeignore, tumeinyamazia. Na ndio maana leo Waislamu usikii Waislamu wakizungumza habari za ipo haja ya utawala wa Allah urudi. Waislamu wazungumzia habari ya utawala wa Allah, kwa maana unapozungumza utawala wa Allah tabaraka taala, khilafa kama ya Nabii Daud alayhi salam, kama ya Nabii Suleiman alayhi salam, kama aliyoisimamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawachia maswahaba wake, unazungumza masuala ya imani, unazungumza masuala ya nini? Ya imani. Na ndio maana kuna nguzo sita za imani na kuna nguzo tano za Uislamu. Kuna maisha ya Maka na maisha ya Madina. Mtume maisha ya Maka alifundisha tauhid, maisha ya Madina alifundisha sheria, fiqhi. Nikisema maisha ya Madina namaanisha ile miaka 10 ya mwisho ambayo ni baada ya mtume kusimamisha dola, ndipo sheria zikaanza kutekelezwa, kwa sababu watu tayari walikuwa wana mamlaka yao, wanajisimamia. Lakini hizi sheria hazikushushwa katika kipindi cha miaka 13 ya mwanzo katika maisha ya Maka, kwa sababu pale tayari palikuwa pana utawala wa kipagani kama huu wa leo tunaoishi katika ulimwengu wa Yaajuj wa Maajuj. Ulimwengu tulionao, Yaajuj wa Maajuj wakishirikiana na Dajjal ndio wanatawala dunia. Ni ulimwengu wa wapagani, wa kipagani. Sasa leo Waislamu tumeghafilika, kama Allah tabaraka taala alipozungumza katika Qur'an, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Tumeghafilika, tunazungumza safari ya Mi'raji tu, safari ya Mi'raji tu, husikia hapo watu wakizungumza safari ya Isra. Kwa sababu gani? Unapozungumza safari ya Isra unazungumza masala ya imani na ya utawala, ambayo imani ndio itatuwezesha sisi kutokuwa na hofu ya kuweza kusimamia lile ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa kwalo hapa duniani. Kwa hivyo usishangae au tunapoona kwamba kila mwezi 27 kinazungumza tu Qissatul Miraji, Qissatul Miraji, Qissatul Miraji, watu hawazungumzi habari ya safari ya Isra ambayo ndio safari muhimu. Ni safari muhimu sana kwa sababu hii safari ndio iliyotengeneza, iliyokuwa inatupa ishara ya kiutawala, ishara ya heshima aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, ambayo hii utawala ndio ambao umewezesha au ndio uliowezesha maswahaba kutekeleza sheria zote za Allah tabaraka taala bila kupata upinzani. Leo umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani tunachagua sheria za Allah za kutekeleza. Atuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi. Leo Waislamu tunasali, ni sheria ya Allah, lakini mzinifu kuchapwa pia ni sheria ya Allah ameweka mzinifu achapwe. Lakini kwa nini hatuchapi? Kwa sababu mfumo wa maisha ya kipagani unatuzuia. Waislamu leo tunaswali, ni sheria ya Allah, lakini Allah huyu huyu ndiye aliyesema muizi faqta'u, kateni mkono. Sasa leo tumechukua baadhi ya sheria, nyingine tumeziacha. Faqta'u aydiyahuma nakalan. Hivi ndivyo Allah tabaraka taala alivyozungumza katika Qur'an. Kwa nini tunaacha? Kwa sababu mfumo huu wa maisha wa kipagani hauturuhusu. Wenyewe wanasema haki za nani? Za binadamu, wakiwa wanamaanisha kwamba wanadamu wanajua haki zaidi za mwanadamu mwenzao kuliko yule aliyewaumba hao wanadamu. Yaani Allah tabaraka taala alisema mwizi, mzinifu atiwe bakora, mwizi akatwe mkono, hajui haki, wanaojua haki ni wanadamu. Kwa hivyo kwa nini hichi kinashindikana? Ni kwa sababu ya mfumo. Mfumo wa dunia hii tunayoishi sio mfumo rafiki wa maisha ya Kiislamu. Kwa hivyo laiti tungekuwa tunazungumza safari ya Israa, wengi katika Uislamu wangeamka wakagundua kwamba mfumo tulionao sio mfumo sahihi, na kama sio mfumo sahihi ni nini tufanye? Hichi kipindi ndugu zangu ndicho ambacho Allah tabaraka taala amekiapia katika Qur'an Surat al-Asri, akasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wal asri, ninaapa kwa nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho au wakati wa alasiri ni wakati wa mwisho kabla ya siku kumalizika. Nyakati za mwisho ni nyakati ambazo ni muda mfupi kabla ya kiyama kufika. Sasa Mwenyezi Mungu anaziapia hizo nyakati, anasema wanadamu wote. Hakusema innal kafirina, hakusema innal munafiqina, hakusema innan nasara. Allah tabaraka taala hakuchagua kundi, alisema hakika ya wanadamu, Muislamu yumo, asiyekuwa Muislamu yumo, hakika ya wanadamu wa katika hasara. Sasa lazima tujiulize hasara hii ni hasara gani? Tusisome Qur'ani kwa kukariri kama kasuku. Lazima tujiulize hii hasara ambayo Allah tabaraka taala ameizungumza katika Surat al-Asr ni hasara gani? Na kwa kuwa Qur'ani inajijibu hasara, Allah tabaraka taala ameielekeza, ameijibu mwenyewe akisema innal insana lafi khusri, hakika wanadamu wa katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale watakuwa kuwa na imani. Kwa hivyo kukosa imani ndio hasara, kutokuwa na imani ndio hasara. Sasa huwezi kuwa na imani kama hujui imani inaharibiwa na vitu gani. Huwezi kuwa na imani kama hujui imani inaharibiwa na vitu gani. Tunaishi katika ulimwengu ambao vitu vya kuishusha imani ni vingi mno kuliko vya kuipandisha imani. Music inashusha imani. Watu wanasikiliza music katika daladala, katika njia 24/7 ni music. Hata upande gari saa 7 usiku umetoka mkoani, umetoka wapi, utasikiliza music, utaangalia movie. Watu wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi huku wamevaa. Kwa hivyo mazingira ya kuipandisha imani ni magumu sana. Hichi ndicho kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hadithi zake, akasema kwamba zitafika zama mtu atalala ni kafiri, ataamka muumini, atashinda ni kafiri, atalala muumini. Kwa sababu gani? Imani itakuwa inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka. Mambo ya kubatilisha imani, ya kushusha imani, mtu asiwe na imani ni mengi. Kuna tofauti ya kuwa Muislamu na kuwa Muislamu mwenye imani. Yaani unaweza ukawa ni Muislamu lakini huna imani. Na ukiwa Muislamu mwenye imani, Allah tabaraka taala anakutambua na ndiye ambao anataka wayatii maelekezo yake. Ndio maana imethibiti katika Qur'an, qalatil a'rabu amanna, walikuja watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatamka shahada mbili, afu wakamwambia Mtume tumeamini. Allah tabaraka taala akasema qul lam tu'minu, waambie hao hawajaamini, walakin qulu aslamna, waseme wameslimu. Kwa hivyo kuna kuwa Muislamu na kuwa Muislamu mwenye imani kwa maana ya muumini. Sasa hichi kipindi tulichonacho ikhwani fillah, kwa kumalizia ni kwamba safari ya Israa ni muhimu kwa sababu ni safari ya tauhidi, ni safari ya imani, ni safari ambayo ndio inayozungumza habari za utawala, habari za khilafa, habari za mfumo sahihi wa maisha ambao wanadamu tunatakiwa tuuishi ili tuweze kutekeleza sheria za nani? Za Allah. Safari ya Mi'raj ni safari ya kwenda kuchukua sheria za Allah na akaonyeshwa watafanywa nini wale watu ambao wataacha kuzitekeleza hizi sheria. Sasa leo kuna sheria nyingi hatuzitekelezi, tunazitekeleza chache. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kugundua wakati tulionao. Waislamu, huu Uislamu umegawanyika katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu ni kiigizo, ni kiigizo chema kama ilivyothibiti katika Qur'an. Na Mtume Muhammad kaishi Maka na akaishi Madina. Kaishi Maka miaka 13, kaishi Madina miaka 10. Nazungumza ile miaka ya utume, ile miaka 23 ambayo kwetu ndio kiigizo. Kwa hivyo miaka 13 ni miaka ambayo alikuwa anawafundisha watu tauhidi, imani, kumjua Allah. Ndipo ikazungumzwa katika hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka taala asema fa'arifuni qabla an ta'buduni, nijueni kabla mjaniabudu, kuweni na imani kabla hamjaanza kuswali. Ndio maana maswahaba Maka hawakuswali ile miaka 10 ya mwanzo, hawakuwa wanaswali, lakini walikuwa wanatengenezwa imani. Ikafuata miaka 10, miaka 13 ya mwanzo ya imani, miaka 10 ya kutekelezwa nini? Sheria. Ndio maana sheria zote zimekuja, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum. Hakuna sheria iliyoletwa kwa Muislamu ambaye hana imani. Sasa Waislamu tumeghafilika. Qur'ani tunaisoma kama kasuku. Wengi wetu tunaisoma Qur'ani kama kasuku, hatuisomi kama mwongozo, na ndio maana tumeshindwa kugundua adui yetu ameshachukua nafasi kubwa kiasi gani. Adui wa Muislamu ni Myahudi. Leo utakutana na Muislamu anazungumza, anasema adui yake ni Mkristo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna ushahidi unaozungumza Mkristo ni adui, lakini tuna ushahidi unaozungumza Myahudi ni adui. Ukisoma Suratul Maida, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara ila akhiri al-aya. Kwa hivyo Bani Israeli, ndugu zangu, walilaaniwa kwa sababu ya kushindwa kuishi katika mfumo walioachiwa na Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Wakalaaniwa kwa sababu baada ya ule mfumo kuondoka, madhambi yalikuwa mengi sana, kama ilivyothibiti katika Qur'ani, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud. Allah asema kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu. Leo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuachia ule utawala aliotengeneza, aliotumia miaka 23, ule utawala haupo leo. Hakuna uchafu, dhambi ambayo haipo duniani. Leo tuna riba. Riba ni katika madhambi ambayo Allah tabaraka taala aliahidi riba itakapoliwa duniani tutangaze vita. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbi min Allahi wa rasuli. Yes. Leo kuna liwat, ushoga. Ushoga ni dhambi ambayo Allah tabaraka taala aliahidi kwamba ikijirudia ataangamiza. Ukisoma katika surati Hud, wama hiya minadh-dhalimina bibaid, Allah ahidi kwamba ahadi ya kuangamiza watu haitokuwa mbali, muda wa kuwa dhambi ya liwatu, ushoga itajirudia. Leo ushoga umerudi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna shirki, shirki kubwa, kuna shirki ndogo, kuna shirki ya mfumo ya kufuata sheria zisizokuwa za Allah tabaraka taala, mfumo wa uchumi wa riba wa kidunia huu wa Yajuj wa Majuj na Dajjal. Kwa hivyo haya yote ni kwa sababu ya kushindwa kugundua kwamba kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Safari ya Israa ilikuwa ya kwanza, ndio ikafuata safari ya Mi'raj. Ndugu zangu, tunazungumza sana safari ya Mi'raj. Natamani ifike mahala izungumzwe safari ya Israa, wazungumzwe Bani Israil. Kwa nini wamezungumzwa sana katika Qur'ani? Hivi vitu tukivizungumza katika msikiti, Waislamu wataamka. Kadhalika tutajua pia nyakati tulizonazo, adui yetu aliyozungumzwa kwa mujibu wa 582 ameshatuzidi maarifa pakubwa sana, lakini nafasi ipo ya kufuata maelekezo ya Allah tabaraka taala. Ni nini tufanye ili tuweze kunusurika? Yapo maelekezo ya Allah tabaraka taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tukapewa Suratul Kahfi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa suratul Kahfi fi yawmil jum'a Allah lahu minan nur ma bainahu wa bainal jum'ataini. Katika hadithi nyingine akasema usma min fitnati dajjal. Yes, yote yanayofanyika haya ni fitna za Dajjal, ya kuwafanya Wayahudi watawale dunia, watutoe katika ule utawala. Ndio maana leo dunia inatawaliwa na Wayahudi. Dunia itawaliwa na Wakristo, dunia inatawaliwa na Wayahudi. United Nation yote hiyo ni ya Wayahudi. League of Nation, International Monetary Fund yote ni Wayahudi. World Bank yote ni ya Wayahudi. Hivi vitu ukifuatilia, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Allah anauliza, hebu tuzame tuisome Qur'ani, tuirelate, tuihusinishe na mazingira haya, mambo tutaelewa vizuri. Naamini ndugu zangu imeeleweka vizuri. Pointi yangu ya msingi nilichokuwa nataka kukilenga hapa ni kwamba tukizungumze au tuizungumze na safari ya Israa. Safari ya Israa ndio gia namba moja, ndio msingi wa safari ya Mi'raj. Leo sisi tunaacha msingi, tunapandisha jengo. Hili jengo haliwezi kuwa imara. Ndio maana leo sisi Waislamu tumebaki na sheria, lakini hatuwezi kutekeleza zote kwa sababu msingi wetu ni Israa. Ndio Israa ndio inayotengeneza msingi wa kuweza kutekeleza yale yaliyofuatwa katika safari ya Mi'raj. Naamini imeeleweka vizuri, imezungumzwa na mimi ndugu yako katika iman. Insha Allah, nakushukuru kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.